Samba Sport Podcast, where stories are told.
Jambo na karibu tena katika mahojiano yetu ya podcast hapa Samba Sport, ambapo tunasema where stories are told. Hapa ndo mahali pa story story. Wageni wetu tunaowaleta ni wageni ambao kwamba wako na story nzuri, wako na story za kuigwa, wako na mambo ambayo kwamba labda ni ya kujenga jamii. Mimi ni wenu Mohamed Ali Mwachausa, nitakuwa host na leo niko na mgeni mashuhuri sana, Da Amina. Ujambo?
Sijambo.
Labda utueleze Amina ni nani na mbona leo tuko hapa?
Okay, Amina ni mwanafunzi kutoka Marianist Technical Institute, lakini kwa sasa ni atachi Royal Court Hotel kule na nafanya food and beverage and accommodation. Amina ni mkazi wa Maganyakulo Village, Matuga Sub County.
Ungesema unatoka Denmark wewe, wewe ni wale mashabiki wa Denmark, timu ambayo kwamba ishawahi uwa Simba kwa kijembe, walipiga Gor Mahia mwaka jana. Unajisikiaje kwa hilo kwamba unatoka Denmark?
Nasikia raha kwa sababu nimetoka kijiji cha ushindi.
Na ndio maana ukashinda Mr.
Na ndio maana nikashinda, eh.
Miss Samba. Okay. Amina ni katika watu wa kwanza kabisa kujiteka katika ulingo wa Mr. Miss Samba Youth Empowerment Pageant, na kwa bahati nzuri yeye aliibuka kuwa mshindi kwa awamu ya kwanza kabisa ya tamasha hili. Labda Amina, utueleze ulijuaje juaje kuhusu ili tamasha la Mr. Miss Samba Youth Empowerment Pageant?
Okay, mi kuhusu pageant ya Mr. and Miss Samba niliambiwa na close relative. Aliniambia kuna mashindano ya Mr. and Miss Samba, kwa hiyo nilikuwa naomba uje ujaribu kama utaweza. Nikamwambia mi sitaweza. Akaniambia hapana, wewe utaweza kwa sababu ninavyokuona wewe mwanamke ngangari. Nikasema wewe ha, Mwanamke bomba hivyo eh.
Mwanamke bomba.
Nikasema venye dadangu ananiambia hivi, acha tu niombe Mungu niende nikajaribu.
Na labda kabla ya kujua habari za kuhusu Mr. Miss Samba Youth Empowerment Pageant, labda ushawahi jihusisha ama ushakuwa na ari ya mambo labda ya kuigiza ama mambo ya modeling na vitu kama hivyo, ama hii ilipokuja ndio kama ikagusa kitu ambacho ulikuwa haujui kama uko nacho katika maisha yako?
Kwenye acting nilikuwa nikijihusisha kwenye magroup tofauti tofauti, lakini kwenye modeling hapana, au hivyo nilikuwa sijawahi jaribu kabisa kwenye maisha yangu. Nilikuwa naona tu kwenye TV watu wakifanya nini hivyo.
Na wewe kama msichana wa Kiislamu na inakuja ile fikra kwamba modeling si kitu kizuri, ni kitu cha labda ni mambo ya kujianika peke yake, ndio maana hauwezi kujihusisha nayo.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua modeling ni ile unajiexpose body yako, lakini kiukweli si hivyo, kwa sababu kuna mamodel wale wakubwa wakubwa ambao wengine mtu anaenda tu ile kufanya modeling lakini amejistiri. Hivyo ndo nilijitoa ile hofu kwa siwezi jiexpose body yangu ati sijui kwa sababu mimi ni modeler.
Okay. Sawa. Labda utupeleke kupitia kwa hatua hadi hatua ya wewe umejua kwamba ili tamasha lipo na unafaa kujiandikisha. Labda kutoka hapo utueleze kilitokea nini?
Kuhusiana na hiyo venye ilikuwa
Yani ile process ya kwamba sasa unataka kuapply na umeapply mpaka kufika kwa bootcamp.
Kwanza nilishauri mzazi kwa sababu hiyo time nilikuwa attachment. Nikashauri mzazi nikamwambia mama, kuna mashindano ya Mr. and Miss Samba ambayo iko pale Samba Sport. Akanambia kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Nikamwambia mimi nataka kujaribu yani ule uwezo kama nitaweza. Akanambia sawa, mimi sina shida. Nikamfuata baba nikamwelezea hivyo hivyo. Babangu akanambia pia mimi sina shida na wewe, endelea na hiyo process venye unataka kuanza. Mimi nikatumiwa hiyo link nika apply. Ku apply ndio baada hapo kama wiki hivi tukatuma message kama niko shortlisted afanye nije interview.
Hapo hapo, Amina, nadhani jambo la sahihi ambalo Amina alianza nalo kwamba yeye kama mtoto wa kike yuko katika himaya ya wazazi wake, akaanza kuwashauri. Je, ni jambo ambalo naweza fanya, mweza niruhusu? Kwa hivyo wakati mzazi ashakuruhusu, inakuwa sasa wewe kinachofuata ni kufuata tu zile baraka zao. Asante sana. Ehe.
Ukakuwa shortlisted?
Nikakuwa shortlisted, nikaja hapa kwa interview. Mimi nilikuwa sijui ofisi za Samba ziko wapi ile ukweli. Naishi Maganya kule lakini sijui ofisi za Samba ziko wapi. Kwa nikisikia tu mara wanakuja watu wa Samba wanakuja kule uwanjani Denmark wanafanya hizo peace tournament. Mara nasikia sijui watu wa Samba wameenda shule gani kuhamasisha vijana, lakini ile ukweli ilikuwa sijawahi fika hapa. Nikachukua bodaboda nikaja paka hapa, nikaelekezwa paka hapa. Nikaja nikapatana na wenzangu ambao hata hatujuani, sijui mtu yoyote ile ukweli kwenye group. Kaja nikafanya interview yangu. Ile ukweli kwenye interview mi mwenyewe muoga. Nilikuwa muoga sana. Kukutana na wenzangu akasema, kimwangalia yule sema yule tayari ashashinda. Kimwangalia mwingine yule nasema ashashinda tayari mimi nishajitoa tayari. Nikaenda vile kufanya interview yangu, alhamdulillah. Mungu akajalia, nikapita.
Interview ilikuwaje labda? Kulikuwa na written ile ya kuandika na kulikuwa ya maswali. Ipi ilikuwa na changamoto zaidi?
Mimi zote zilikuwa na changamoto. Mimi zote zilikuwa changamoto. Kwa hiyo kuuliza maswali mimi macho ya watu wa siwezi na macho ya watu, lakini nilijipa moyo. Nikasema hapa lazima mpambane ni hiki kitu kifanikishe. Kwenye written hilo au maswali lenye tuliulizwa, pia nilikuwa sijai expect kama nitaulizwa swali kama hilo. Lakini pia nikajipa moyo hivyo hivyo. Nikasema acha nijaribu uwezo wangu, Mungu naye atasaidia mahali pake. Nikaandika hivyo. Haya.
Okay. Asante. Mwisho wa kwisha ukaitwa katika bootcamp na wenzako. Labda utueleze maisha ya bootcamp, wewe kama mtoto wa kike, uko mahali kwa wiki 3 mtawalia, unalala hapo, unakula hapo, unaishi na watu ambao kwamba ndo mara kwanza kuonana nao. Labda hisia gani zilikujia?
Kwanza kuhusiana na swala la bootcamp, ilibidi pia nifuate mzazi tena nimuelezee. Nikamwambia mama, watu waenda kukaa camp na wiki 3. Akaniambia sasa itakuwaje huko camp wakaa kina nani? Wanaume ama wanawake peke yake? Nikamwambia ni mchanganyiko. Mzazi akashtuka, ni lazima kwa sababu hawezi ruhusu mtoto wake wa kike aende kake mahali na wanaume hivyo mchanganyiko. Akaniambia sawa, mimi nakuruhusu lakini tu jilinde. Kufika kule mi yani tukaanza kuinteract na wale wenzangu wenye tulipatana nao hapa. Though wengine hawakuwa shortlisted kwa nini hiyo bootcamp, lakini nikapatana na wale baadhi 20 wenye walikuwa tulikuwa nao kwa interview walichaguliwa.
Na labda kwa bootcamp, ili kuondoa hofu ya mzazi mwingine mwenye labda atakuwa anaona bootcamp kulikuwaje, wanawake na wanaume, ilikuwa mnahusishwa vipi? Ilikuwa mnalala mahali pamoja ama kila watu walikuwa na mahali kwao?
Hapana, sisi tulikuwa wanawake wanalala kwao, wanaume wanalala kwao, lakini ikifika shughuli zingine tuna interact.
Kama za mafunzo.
Kama za mafunzo hivi tuna interact, kama mazoezi tuna interact, lakini kulala tunalala tofauti. Kupika pia tulikuwa tukishirikiana kupika, wanaume kwa wanawake tukipika pamoja.
Okay. Okay. Haya, labda kitu gani ambacho ulijifunza zaidi kutoka kwa bootcamp?
Kwanza nilijifunza ushirikiano na wale wenzangu pale. Wengine akifanya kile, wajikuta tu wafanya kitu chingine, wengine wameona pale wafanya kitu chingine. Alafu pili, uvumilivu. Kuishi mahali pamoja na watu tofauti kunahitaji uvumilivu kwa sababu hujui mtu background yake yatokaje. Mara mwingine labda ni mtu ambaye ana ile mdomo, afaa ile toni yake kuongelesha. Kama labda ameshazoea ile toni ya juu kuongelesha na wewe hujazoea, itabidi tu uvumilie kwa sababu labda sio mambo yako mwenyewe hivyo kugombana gombana na watu, vitu kama hivyo.
Parawira. Okay. Na katika yale mafunzo ambayo mlifundishwa, labda wewe ulijiweka katika kategori gani? Maanake kulikuwa na mambo ya kujenga amani, kulikuwa na mambo ya afya ya kiakili, kulikuwa mambo ya
Kiakili. Claim.
kukinga kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, yani climate action, na pia kulikuwa na masuala ya afya ya uzazi, ya kudhibiti masuala ya dhuluma za kijinsia na pia kupunguza tuseme mimba za utotoni. Labda wewe ulijikita katika ulingo gani?
Mimi nilikuwa kwenye kujenga amani.
Aha.
Kwa sababu yani mtaa ninaotoka kuna mitihani inayotokea mostly ya vijana wanapanga, unashuhudia cases mara vijana fulani wamepatana na vijana fulani wamepigana hivi, tunapoteza ndugu zetu, wengine wanaharibika hivyo, Ungana na hivyo au vijana wapanga wanaacha kusoma.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ndio ilinipa hofu sana, ikabidi niungane na hiyo kujenga amani, angalau nione kama nitasaidika na mimi niende kusaidia wale wenzangu kule nje.
Aha, asante. Anasema charity begins at home, kwamba unapotaka kubadilisha dunia basi uanze kubadilisha pale kwenu. Kwanza ujibadilishe wewe mwenyewe, ubadilishe familia yako na wale ndugu katika kijiji chako. Kwa hivyo Amina akasema kwa zile taswira anayoiona kwao, akaona afadhali achukue maswala ya kujenga amani. Je, labda kuna jambo lingine ambalo ulinufaika nalo kutoka kwa bootcamp?
Kwanza ni mental health. Hiyo ilinisaidia kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na issue hivyo kwenye nafsi nini, lakini nashindwa sijui nitamwambia nani, nitamwelezea nani nisaidike. Lakini tukapata mafunzo ya mental health hapo. At least nikajua siko peke yangu, nimepata tabu kwenye hii dunia, kumbe si mimi msichana peke yangu ninaidhalilika, kumbe niko na wenzangu, kila mtu ana shida zake tofauti. Kama hivyo.
Okay. Katika vitu ambavyo ni vya msingi kabisa ambavyo tuliviekeza katika bootcamp, mojawapo ni kuwa na udhibiti wa maswala ya afya ya akili. Kama vijana wengi wanapitia mambo mengi ambayo kwamba yanawasibu, kuna machungu, kuna zile tunaziita macobwebs ambazo ziko katika vifua vyao. Kwa hivyo kabla ya kuwafundisha vitu vingine vyovyote, tukaanza na kwanza na kuwa udhibiti wa afya ya akili kupita kwa value based education na ile unaita Kumekucha Quest program ambayo iliweza kuwaonesha namna ya kuweza ku cope ama kuweza kudhibiti zile hisia kali ambazo zinawafuata hapa na hapa, na huenda hisia kali usipozidhibiti zikakuharibia ndoto zako kama mwanadamu. Naam, katika bootcamp vile vile ambavyo vilikuweko, uliweza kwenda Radio Kaya, ukashika mikrofoni kwenye studio ukapigwa picha, uliweza kukutana na Waziri Francisca Kilonzi, uliweza kukutana na mwanamke bomba Mwanahamisi Hamadi, uliweza kukutana na Daudi Anguka katika hiyo bootcamp. Je, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi na labda kimekupatia msukumo katika maisha yako?
Kwanza mimi nilijua kwa hakuna kitu hakiwezekani. Sikujua kama ningeenda kukutana kama na waziri. Waziri yule ni mtu mkubwa sana. Na nikiwa huku chini nasikia tu Waziri Francisca, lakini nilikuwa sijui, siwezi mface. Nikasema ama ile kupata nafasi ya kwenda nitamuelezeaje yule mwanamke atanielewa nini? Alafu pili kuna huu Daudi Anguka. Nilikuwa natamani sana, nilikuwa na ya kumuona kwa sababu nasema ni kipaji hivyo, na kipaji cha kuact. Lakini nikajiuliza, nitapata usaidizi labda angalau hichi kipaji changu kiweze kukuzwa. Lakini alhamdulillah tukapata na Daudi Anguka, akasema atatuwezesha kwa njia moja au nyingine. Na kwa Bwana Hamisi Hamadi pia alini encourage kwa kupitia story yake. Yeye kama mwanamke bomba.
Aha, asante. Siku zikapita na tukaingia tarehe 21 Disemba. Siku ya siku unangojwa utembee katika ile stage. Vipepeo, tumbo lilikuwa linahisi vipi?
Kusema kweli, kwanza sikulala hiyo siku. Sikulala kabisa, nafikiria itakuwaje. Maana kwa shiona kama hiyo stage ishatengenezwa, vitu vishapangwa. Watu wote hawa, mimi jamani, mimi nitaweza kweli? Na vinyi kwa ile, yani niko na ile hofu, uoga na watu wengi. Lakini nilijipa moyo. Nikasema hapa lazima, kwa sababu nilijiingiza kwenye hichi kinyang'anyiro, lazima nikazane niweze kupambana, hata kama labda sitakuwa mshindi, lakini nitakuwa nimefaidika kupitia na ile bootcamp, yale mafunzo tuliyoyapata pale.
Aha. Aha. Na labda kilichokupatia nguvu ili kuweza kupanda stage, labda machaperones na kulikuwa na watu pale wanawapatia motisha, mnapigwa mahug. How did that help? Ilikusaidia namna gani?
Kwanza ilinisaidia sana. Mimi mwenyewe nililia kule ndani. Wakati ile tunatayarisha, nikasema mimi siwezi. Watu wa Samba, ile kweli nawashukuru sana wale machaperones wenye tulikuwa tuko nao kule bootcamp. Walitusaidia sana. Watu pamoja kwamba wewe waweza, hata kama huwezi mtu ako mbele waweza kwa moyo. Ukikanyaga ile stage sasa, au wale mashabiki sasa, hata hujui mtu yoyote, wasikia mtu tu wa shout, "Tag number 5 wewe." Wajipa moyo, wasema, "Acha nikanyage mimi niweze kuna nini kuperform hichi kitu."
Labda ile kwamba umepanda kwenye stage ukiwa msichana mdogo, labda una malengo na Haujui labda yatatokea namna gani. Ile stage kwamba uko juu na unashangiliwa, labda ilikupatia msukumo kwamba ndoto zako zinaweza afikiwa.
Ndio ilinipa msukumo kwa sababu ile kupanda stage niliona viongozi tofauti tofauti.
Mhm.
Sasa nikajua hapa acha nifanye ile ukakamavu wangu, labda mtu ataona ile confidence yangu akajua ataweza kunisaidia kwa njia moja ama nyingine.
Mhm. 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 Ama pia kujitayarisha kwamba katika maisha unaweza kuja ukaibuka na hivi ndio utaweza kushangiliwa. Kwa hivyo ni kama ni story ndani ya story yako kubwa ambayo kwamba itakuja kuja. Amina, nadhani mimi ni mmoja wapo ambao labda nilishtuka na labda kuna watu wengi walishtuka kwamba watu wametajwa mshindi ni nani, wakiangalia Amina ndio umetoka kama mshindi. Ili kupiga namna gani hiyo vuguto kwamba wewe ndio mshindi wa Miss Samba?
Kwanza mimi mwenyewe ile wakati na perform nilikuwa sina ile imani ya kuwa mimi nitashinda.
Mhm.
Nilipomaliza kuperform nikatoka nje kule mwisho, nikajificha nikaacha, akasema wale washindi wako.
Mhm.
Ile nilisema kwa sababu washindi nilikuwa nishawaona mimi mwenyewe, nikasema washindi wako.
Eh, eh. Mm. Wasema mimi nishafanya yale ambayo mmetaka nifanye, sasa haya malizeni na washindi wenu.
Nilikuwa nataka basi. Allahu yaalam. Sasa ile nakaa nje tuna make stories na wale wenzangu, baadhi ya wenzangu wale majaji wakaanza kusema sijui wanataja wale top 10.
Mm.
Kasikia tag number 5.
Mm.
Nilishtuka kwanza, nikarudia tena nikamuuliza mwenzangu, unasikia mimi ama vipi?
Niko top 10 kweli?
Kaambia wewe. Akasema acha niombe Mungu, bismillah. Tukafika pale mbele hivyo, tukaulizwa hiyo question and answer.
Mm.
Nikajibu, though pia ilikuwa ni uoga uoga, lakini nikajibu maswali yangu.
Mm.
Tukaambiwa na majaji turudini nyuma tena. Wakatajwa wale top 5.
Mm.
Nikatajwa pia mimi. Nikasema Mungu ya Rabbi, ujalie kheri kwenye usiku huu ya Rabbi.
Mm. Mm.
Ndivyo tukatajwa mara sasa ile ilipofika wale second runners up. Mimi akili yangu ile kusema kweli ilipotea.
Mm.
Yaani nilikuwa tu pale physical lakini ile mentally sikuwa.
Mm.
Ile ukweli kabisa. Sasa watu nasikia ile tu kwa mbali watu watajwa tajwa. Nikasikia sasa baada ya yule mwenzangu ile ashatajwa yeye akani hug.
Mm.
Yuniambia mimi na wewe ndio ushinda eh? Ndipo nikamwambia ni anitia makofi nikashtuka. So nililia ile kweli.
Mm.
Nililia sana. Sikuamini maana huwa ambaye ni hug nilikuwa najua nilikuwa tayari ni mshindi.
Mm.
Nikasema alhamdulillah, kweli Mungu akipanga lake huwa ashapanga tayari.
Mm.
Huwezi lipangua. Za kuwa mtu yofanya best ama muonaye ndio best, lakini kumbe ilikuwa riski mpango kwa mtu mwingine.
Mm. Mm. Mhm. Kitu ambacho ningependa kumwambia mtazamaji ni kwamba usijitweze, manake huwezi jua Mungu amekupangia nini. Jiamini kwamba una uwezo na unaweza ukaibuka. Maisha baada ya Miss Samba, labda kuna vitu ambavyo ungependa kutueleza vimetokea baada ya kuwa wewe umetawazwa kama Miss Samba.
Kitu cha kwanza ninachopitia saa hizi, kwanza napewa heshima pale mtaani.
Mm. Aha, mashallah.
Onekana kama mwanamke bomba, kama kiongozi fulani hivi, kama mkubwa fulani hivi.
Aha. Aha.
Ukipita mahali Miss Samba, huyu mpisheni Miss Samba huyu.
Wow.
Hata kama una kitu lakini ile heshima yenye wapata pia washukuru.
Mm. Aha.
Ile mzazi pia ile heshima yenye wakupa sio kama vile mwanzo venye alikuwa akikupeleka wewe si nani, lakini siku hizi at least mwenye mamangu pia anaweza ni address kama Miss Samba njoo fanya kitu fulani fulani.
Mm. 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 Volume kidogo imepunguzwa.
Hivyo alafu ile kama mtu akitaka advice, mtu alhamdulillah sasa mtu yuweza nifuata hata kama siwezi kalisha watu wengi kuongelesha, lakini mtu yuweza nifuata personally, Amina nisaidie na kitu fulani fulani fulani, at least naweza mpa ile advice kwa sababu aliniona niko na ile uwezo.
Mm. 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 Mhm. Aha, aha. Mungu akuwezeshe inshallah, manake watu wanapokuamini inamaanisha na wewe pia uweze kuwapa kile ambacho kinaweza kuwabeba.
Inshallah, inshallah.
Najua katika vitu vyako vya haraka sana, miezi mitatu saizi baada ya crown yako umefanya tournament ya Miss Samba na ni tournament ambayo ilifana sana. Unaweza kutueleza kiasi, labda ilikuwa timu ngapi ulizileta na mlifanyaje fanyaje?
Nilianzisha hiyo tournament ya hiyo Miss Samba Peace Tournament na timu 8 ambazo zilikuwa under 15 kwa sababu nilijua nikichukua wale above sitawaweza mimi, wale washakomaa tayari.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
At least ukichukua under 15 ukiwapea ushauri nasaha watakuelewa na itaingililia angali mbichi.
Mm. Mhm. Mm. Wanasema samaki mkunje ali mbichi. Mm. Okay.
Hivyo Tukayafanya hizo peace tournament yetu, tukaingia hizo sijui kwa semi, sijui kwa sababu mimi si yule mtu wa mipira. Nikapata wasaidizi kutoka Samba. Ndio walikuwa wakinisaidia kuendesha ili gwaride la Mr and Miss Samba Peace Tournament.
Okay. Asante. Na ilipokelewa vipi na vijana labda?
Au vijana walipokea, yani kwa ile walinipa like kunipea mimi support pia, wale macoaches pia, hata kama wale macoaches ni wakubwa zangu, lakini wengine walinipea pia ile heshima, sema ah, acha huyu ni kiongozi wetu, tukubali ule mwito wake wenye ametuita nao, hatujua tutasaidika na hapa ama penginepo.
Okay. Labda tutarajie chochote kingine tunapoelekea kwenda kupeana crown. Unajua crown ni mwezi wa 12 utaipeana hiyo.
Inshallah.
Utaipeana hivi hivi ama lazima uhakikishe mwenye utampea aone uzito?
Ni kupeana nitaipeana, lakini nataka niache kitu kama legacy.
Okay, legacy.
Kwa community yangu inshallah.
Inshallah.
Na angalau yule mwenzangu ajue ni kitu gani mwenzangu alifanya na yeye ili aweze kukopi kutoka kwangu, afu ongeze zaidi.
Impe msukumo. Asante sana Amina, najua uko na kitu ambacho ni kizito, manake crown ya Misamba ni kubwa na matarajio katika jamii pia ni makubwa, na unaweza fuatwa na vitu ambavyo huna uwezo navyo na watu wanavitaka. Kwa hivyo ujue tu sisi kama Samba tuko available, endapo kitakuzidi maji unaweza kutafuta ushauri. Cha msingi ni kwamba ubaki kama matumaini katika jamii yako. Alright? Tunakuombea kila la heri.
Asante.
Hapo ndugu mtazamaji, hiyo ilikuwa ni historia ya Amina Hassan Mtsomo wa Denmark, wewe kutoka Maganyakulo. Hata wewe unaweza kutengeneza story yako tamu na ukaweza kukaribishwa hapo ukaja ukaizungumzia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapeana story ambazo kwamba za kupeana matumaini, story za kujenga jamii. Mpaka wakati mwingine tunasema asante sana kwa utazamaji wako.
SambaSports Podcast, where stories are told.